Tutaenda kulisikiliza neno lake Mungu, na nimeshangazwa na Mungu sababu most of the ministers, waimbaji ambao wote wamekuwa wakija hapa, both choirs, they were just confirming our today's message and I thank God. Amen. Na nashukuru. Luke chapter 10 and verse 25 to 37. Very quickly, Luke, kitabu cha Luka 10:25 hadi 37. Asante, very quickly. Okay, kama hujapata soma hiyo. Natazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili ni urithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, amejibu vema, fanya hivyo nawe utaishi. Fanya hivyo nawe, in other words, utakapotimiza sheria hiyo, kumpenda Mungu wako na moyo wako wote na nguvu zako zote na mawazo yako yote na nafsi yako yote, na pia umpende jirani yako jinsi unavyojipenda. Ufanyavyo hivyo utaishi. Haleluya. Naye akataka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Hakumjua jirani wake. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha akiwa karibu kufa. Kwa masaibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo, alipokuwa na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga majeraha yake, akayatia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akapeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. 36. Waonaje wewe katika hao watu watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye hivyo. In other words, enda ukafanye hivyo na utaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kichwa cha ujumbe ni God uses a broken person or a broken vessel. Mungu hutumia chombo kilichovunjika. Bila shaka wakati mwingi twaweza kujiuliza chombo kilichovunjika huwa namna gani? Bila shaka chombo kilichovunjika, wakati mwingine twaweza kusema ya kwamba kile kilicho in pieces, of which it's right. Na ndiposa inanirejesha katika chungu kinachotengenezwa, huvunjavunjwa, kinabondabondwa na hatimaye kinafanywa kuwa kikamilifu. Wakati mwingine twatafsiri ya kwamba hali ya kuvunjika vunjika niyo hali ya kuwa na hali ya kunyenyekea kiasi cha kujikana Na kujiona ya kwamba wewe sio mkamilifu na wewe ni mhitaji wa hiyo neema kuu ya Mungu. Oh, hallelujah. I thank God for that. Niyo hali ya kujiona ya kwamba wewe ni mwenye dhambi na haustahili, kujiona ya kwamba wahitaji msamaha kwa ajili wewe ni mkosaji, kuwa na ule unyenyekevu na kuona ya kwamba unahitaji hiyo neema kuu ya Mungu anayopeana. Hiyo ndiyo kuvunjika vunjika. Praise be to the name of the Lord. Katika hadithi hii ambayo umewahi sikia mara nyingi, tunawaona watu kadha ambao wanaotajwa hapa. Sijui, do I have some Gen Zs here? I wish I could have four of them, we preach with them here, ambao wanaweza simama for 30-40 minutes. Ninapoendelea mwingine atakuwa nawaza. Hapa inazungumzia juu ya mtu mmoja ambaye anaitwa ya kwamba alikuwa, he was a lawyer. In other words, he was a learned person. Alikuwa msomi na alikuwa katika kikundi ambacho Yesu alikuwa akifundisha, na akauliza Yesu swali hili ya kwamba atawezaje kurithi ufalme wa milele. Alitamani sana, kama vile hata Nikodemo siku moja alitamani, na kuna yale ambayo aliyoambiwa ya kwamba ayafanye. Na huyu msomi pia alikuwa na hilo shauku ya kwamba akaurithi ufalme wa milele siku moja. Na niposa akamuuliza Yesu ya kwamba atafanya namna gani, na akajibu akasema, akaulizwa swali ya kwamba je, sheria yasema nini? Akawa anaikariri sababu alikuwa msomi, ya kwamba imeandikwa umpende Mungu wako na moyo wako wote na akili yako yote, na nafsi yako yote na nguvu zako. Akasema hayo, na kisha pia umpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu akamwambia umejibu vizuri, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo enda utende hayo na utaishi. Praise be the name of the Lord. Na huyu jamaa hakukomea hapo, akamuuliza Yesu swali hili, na jirani yangu ni nani? Huyu jamaa kujua jirani yake. Na Yesu akamjibu haya ya kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa akisafiri kutoka Yerusalemu akiteremka Yeriko. Yeriko na Yerusalemu haziko mbali, mbali ni mahali pa kutembea ukivuka ng'ambo hiyo nyingine. Nataka kuamini ya kwamba Jerusalem on the other side and Jericho on the other side. I've never been there, but I'm on my way going there. Hallelujah. Praise the name of the Lord by faith. Hallelujah. Akawa tembea, akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi, wakampiga, wakamjeruhi vibaya sana, wakamwacha amekufa nusu. In other words, he was half dead. Na walipomwacha, hey, can I have somebody sleeping here? Hey, Amos, wewe unajitoleanga. Hallelujah. Huyu amepigwa, amepigwa, amejeruhiwa. Na maandiko inasema ya kwamba pakawa na huyu jamaa ambaye anaitwa nani? This was a priest. Who is a priest for information? A priest ni kuhani. In other words, alikuwa shughuli zake za madhabahu kanisani kama hili. In other words, ni mcha Mungu. These were religious people. Hallelujah. Na akawa anapita. Ebu akapita. Maandiko inasema akapita wapi? Yaani unamuona hata unastuka hivi. Alafu unasema eh. Maandiko inasema ajisaidii na akapita akaenda zake. Hebu pita na uende. Jina lake Bwana lipewe sifa. Alafu pakaja mwingine anaitwa Mlawi. Mlawi naye ni nani? Who is a Levite? The Levites, these were the set apart for the work of God. Pia hawako pamoja na the priests. They are slightly different, but all of them, they serve in the house of God. In other words, they are people knowledgeable with the things of God. They knew the law, what it says. Jina lake Bwana lipewe sifa. Naye akaona akafanya nini? Hello? Na mnakuwa actors.
Haleluya. Amemuona, akaona hata hatakaribia, akapitia kando na akafanya nini? Akaenda. Na ili hali anajua vile sheria au neno la Mungu linavyosema, ampende mwenzake jinsi anavyojipenda. Huyu ni mtu amepigwa na waivi. Na maandiko inasema ya kwamba pakaja Msamaria. Haleluya. Hebu Msamaria aende huko. Msamaria ni nani? Alikuwa ni mchanganyiko wa kabila nyingine other than the Jew people and Jew. And they were despised by the Jew people sababu ya that mix. Are we together? They knew God. The Samaritan, they knew God. Sababu, for information, Samaria iko in the middle of the Jew people. Wako pale katikati na hawakuelewana sababu ya mchanganyiko, lakini they worship God in the mountain. Si mnakumbuka Yohana sura ya 4 ya kwamba babu zetu waliabudu wapi? So Samaritan, they kept that tradition of worshiping God in the mountain. Naye huu Msamaria kweli hakuwa official in the church, hakuwa muhuduma kwa vyovyote. Jina lake Bwana lipewe sifa. Naye akaja, haleluya, akamtazama, akamhurumia. Maandiko inasema akafanya nini? Akamhurumia, akamuinua, akampanguza. Jina lake Bwana lipewe sifa. Akampanguza vidonda vyake, akamuosha. Naona sababu hakuwa na vitu vingi, lazima alichukua mahandkerchief zake. Bwana asifiwe. Akampanguza nayo, akachukua maji yake, labda alichukua ya kwenda akinywa ya chupa, akamuosha nayo, akachukua mafuta akamwagilia, akachukua labda divai aliyokuwa naye akamwagilia, ikiwa a form of medicine. Bwana asifiwe sana. Kisha akamchukua akamweka katika punda yake, akaenda naye akampeleka katika chumba cha wageni, akamweka mahali pale na akalipa pesa za ziada, na akasema atunzwe na atapitia hapo siku nyingine, na iwepo atakuwa ametumia zaidi atalipa. Praise be the name of the Lord. Akamhurumia. Kile ambacho nataka tutazame sana ni huruma hizi za yeye kumhurumia huyu aliyejeruhiwa na kuona ya kwamba hata muacha chini pale, mbali lazima afanye kitu. May God bless you. Jina lake Bwana lipewe sifa. Lazima afanye kitu, ayagange awe ayaponye yale majeraha. Na niposa huyu jamaa anauliza swali, jirani wangu ni nani? Yesu ndiposa akampa hiyo historia. Na ndiposa in other words Yesu alikuwa akimwambia hawa watu ambao ni wahitaji, hawa watu ambao mioyo yao imeumia, hawa watu ambao wanaojihurumia, hawa watu ambao hawana watu wanaowapenda, hawa watu ambao dunia imewakanyagia chini, the oppressed people, those are your neighbors. Praise be the name of the Lord. Give them an ear. Hallelujah. Mupokee kama yule kijana mpotovu ambaye alipoenenda karandaranda alirudi nyumbani, babake akampokea. Haleluya. Kijana akasema, mimi sistahili kuitwa mtoto wako, mimi nitanishe pamoja na wafanyikazi walio hapa. Baba yake akaingia nyumba, akasema ya kwamba kuandaliwe chakula, akakuja na mavazi na pete. Haleluya. What is a symbol of a ring? Akamvalisha huyu kijana mpotevu pete. Hii ni kusema wewe ni wangu na mimi ni wako. Jina lake Bwana alipewe sifa. Hakumkanyagia chini. Let me tell you, Church of God, ya kwamba huyu Msamaria, He was acting as a Christ-like. Ama mfano wa nani? Wa Kristo. Sababu Kristo yeye mwenyewe ndivyo alivyofanya kwetu sisi. Na wakati mwingi tunakosa kuelewa kazi ambayo Yesu aliyoifanya na tunakosa kuendelea kuitenda sababu sisi ndiye ambaye aliyetuachia. Jina lake Bwana lipewe sifa. He is a type of Christ. Katika kitabu cha Wahibrania sura ya 4 mstari wa 15 twaona Yesu naye mwenyewe yale aliyoyatenda. Na ndiyo habari hii ambayo Yesu anayoileta katika maandiko hayo. The book of Hebrews chapter 4 verse 15. Kwa kuwa, hebu tusome zote. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza, na msomi vizuri. Can you read? Hebu, I want you to show you the key words. Anasema kwa kuwa hamna. In other words, ameanza the other side. In other words, anasema tuko na kuhani. Hallelujah. In other words, anasema tuko na kuhani ambaye anaweza kuchukuana nasi katika yetu ya udhaifu. Praise the name of the Lord. In other words, Kiingereza, hebu niwekee Kiingereza. English sounds far much better. In English. English. Inasema, for we do not have a high priest who is unable. Who is unable to do what? To sympathize. In other words, tuko na kuhani ambaye anaweza kutuhurumia. Who is unable to sympathize and to understand. Hallelujah. Are we weak? Sisi ni wadhaifu. Sisi ni wanyonge. Lakini shukuru Mungu tuko na kuhani ambaye anatuhurumia, ambaye hutuelewa. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ambaye huelewa hata na shida zetu. But one who ambaye pia amejaribiwa, ambaye pia amepitia mapito hayo ya shida, ambaye amepitia mateso, ambaye pia alipigwa kama huyo jamaa aliyekuwa amelala hapa. Jina lake Yesu lipewe sifa. Ambaye alifinywa, akateswa, akajeruhiwa. Na huyo ndio kuhani wetu. Na sababu alijeruhiwa, ndivyo pia anaelewa kujeruhiwa ni nini. Sababu alipigwa, anajua kupigwa ni nini. Sababu alidharauliwa, anajua kudharauliwa ni nini. Sababu alikataliwa, anajua kukataliwa ni nini. Child of God, let me tell you, this is a kind of the priest that we have. Yeye siye kama wale makuhani, yeye siye kama wale Walawi, bali yeye afanya kama yule Msamaria, ya kwamba he will never pass you by. Praise the name of the Lord. Ni kweli una majeraha, ni kweli umekataliwa, ni kweli umeachiliwa, lakini inua macho yako juu. There is him who was tempted in every way. In heaven there is one who was injured in every way. He was bleeding. The entire body was oozing blood. He was beaten, he was exalted. And he knows what you are going through. Oh, can you turn to your neighbor? Mwambie Yesu wetu alipitia yote. Machungu na hata na shida. Na that's why he cannot pass you by. Hebu nisikilize mwana wa Mungu, ya kwamba katika duniani hii kuna mambo mengi. Dunia haiachi yeyote untouched. It brings you down. Inakuumiza, waumizwa na watu, wagandamizwa na watu. Lakini tafadhali nataka uelewe haya, ya kwamba vyombo hivyo ndivyo Mungu hutumia ili zikaweza kuleta utukufu kwake, na ili pia zikatumika katika kuponya mioyo ya wengine ambao wamegandamizwa na shetani.
Praise the name of the Lord. Ukienda katika kitabu cha Isaia, I believe 53, unaposoma kitabu chote chaongea juu ya Kristo Yesu ambaye aliongozwa kama mwanakondoo kichinjioni. Hallelujah. You know, he was led like a sheep, how it is led to the slaughter. Akavumilia, mavazi yake yakararuliwa, akaweza kudharauliwa na kufanyiwa mambo haya yote ya dhihaka, ili aweze kujua mapito haya, na yeye ndiye atakayekutia nguvu. He will never abandon you. Praise the name of the Lord. Yesu Kristo msalabani alilia, Eloi, Eloi lama sabachthani, katika hali ya ubinadamu. Hapo asema ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alikuwa akipitia uchungu mwingi, na niposa akaona kana kwamba Baba amemuacha. And that's why he had to ask him. If you go in the book of Psalm chapter 22, from verse 1 onwards, he is crying. This is Jesus crying. Psalms 22, he says that I've been abandoned. I've been left as an outcast. Hallelujah. Psalms 22 from verse 1. Analia kilio asema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno kuungua kwangu. Verse 2, E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Ukiendelea the entire chapter, it's Jesus crying. Na huyu aliyelia, huyu aliyepitia mambo haya yote, anapokukuta ya kwamba umegandamizwa, he will always give you a hand. Hallelujah. He will also always give you a hand. He will support you. He will encourage you. Kwa hivyo ukajua ya kwamba kuna yeye aponyaye vidonda ambavyo ulivyojeruhiwa. Jina lake Bwana lipewe sifa. So a type of Christ. Psalms 22, Psalm 69, ambapo asema ya kwamba maji yamefurika. You know, the water, yani maji yamemfurikia. E Mungu, uniokoe maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Eh? Anaendelea, ninazama katika matope mengi pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigarikisha. Huyu mtu ambaye anaangamia katika maji. And I want to tell you, as we are today here, there are so many people of us who are feeling totally defeated, unable even to continue, unable even to know what to do, unable even to make decision. But I'm here to tell you today that we have the priest. We have the priest who will never allow you to drown. Hata achilia ya kwamba ukafurikishwa, hata achilia ya kwamba ukabebwa na maji. But he will handle you. He will give you the hands and he will pull you out of the waters. Jina lake Bwana lipewe sifa. Because he understands what you are going through, he went through the same. The pain you are going through, he went even more than that. And that's why when you cry, he will always respond. When you cry, he will not assume that somebody is crying. Jina lake Bwana lipewe sifa. No wonder in the book of Exodus chapter 3, the Bible says, the cry of my people has reached me. Kilio cha watu wangu kimenifikia. Nasema ya kwamba naenda ili niwaokoe. Kwa hivyo kilio cha watu wake Mungu hakuassume. Kama hakuassume kilio chao, hata chako hata assume. He will hear you as you call upon him. Jina lake Bwana lipewe sifa. So we have a good God. What I'm trying to say is that we have him. Hallelujah. God breaks the person he wants to use. Imechukua mkondo mwingine. Bwana asifiwe. Si hapo juu tuliona yeye hutumia vyombo vilivyofanya nini? Kuvunjika. That's why kuna umuhimu wa sisi kuvunjika chini yake.
Na usipojifundisha kuvunjika chini yake, he will break you. He will break you. Did you hear that? Praise the name of the Lord. Sababu Mungu, maandiko inasema in the book of Psalms, I think 51, God hears the prayer of a broken and a contrite heart. He will never despise that. Moyo uliovunjika, mtu ambaye ameenda mbele zake Bwana, amemimina moyo wake, amejichukua yeye ni bure pasipo na huyu Mungu. Hallelujah. No wonder that's why maandiko inasema ya kwamba ni heri kuangukia jiwe, kwa ajili jiwe likikuangukia litakuvunja tikitiki. Can you turn to your neighbor, mwambie, it is better to fall on the rock than the rock falling on you. If it falls on you, it will crush you into powder. But if you fall on the rock, you'll be crushed, you'll be broken into pieces, which can be gathered and be of use by God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo heri kuanguka. Anguka mapema. Sababu mwili huu wakati mwingine hujiinua. Lakini kwa unaambia we mwili, we uendangi mahali, we kaa. Mimi ndio naendanga mahali. Wewe mwili, wewe ni hema yangu. Wewe mwili, wewe ni nyumba yangu, ninakaa ndani yako. Come on. Mwili hufanya nini? Mwili utakuvuta huko. Mwili utakuvuta yale matamanio na mambo mengi. Kama kuna kitu hupatia mwanadamu shida, it is this body. Njoo nilikaa mpaka nikasema labda vipofu wote wataenda mbinguni. Hawaoni sana. Hawaoni. Lakini wenye tunaona iko shida. Praise the name of the Lord. Unataka hiki na kile, but they don't see. Na ndiposa Yesu akasema kiungo chenye itakusababishia shida king'oe. Heri uingie mbinguni na kamguu kamoja, haleluya, kuliko kurushwa motoni na miguu yote miwili. Ni heri kuingia mbinguni ukiwa na jicho moja kuliko kwenda kwa shaitani na macho yote mawili. Kwa hivyo hicho kiungo ambacho sumbua sumbua, haleluya. Na msikie kwa kiroho, nisisikie mwingine alienda akang'oa baada ya ibada. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu niweke mkaso in the book of Job chapter 5 and verse 18. Job 5 verse 18. Nataka kusoma mistari michache michache tu kidogo as we proceed in the next level. Yasema, for inflicts pain. Okay. Kwani yeye huumiza. Yeye hufanya nini? Nani huyu? Mpentekoste hawezi jibu hapo. Mpentekoste yule ambaye ni hafifu. Hafifu ni yule ambaye immature. Nani huyu anaumiza? Mungu huumiza pia. Mungu hufanya nini? He allows. Inasema kwani yeye huumiza, lakini tena huuguza. Akiumiza anafanya nini? Anaponya pia. Hakuachi hivyo kidonda open. Shetani akikuumiza kidonda inafunguka hivi na anaacha hivyo. But our God, yeye hutia jeraha na mikono yake hufanya nini? He's a good father. The reason why yeye anakuumiza is to mature you up. In the book of John chapter 15 from verse 1 inasemaje? John chapter 15. I am the true vine. Inasema true vine. I am the true vine. Alafu naye baba yangu ndiye aha. Kila tawi ndani yangu lisilo huliondoa. Alafu namba 2, kila tawi lizaalo. In other words, kila tawi lizaalo mimi huliumiza. He cuts, he prunes it ili lizidi.
So God is in the process of making you to be what he wants you to be. Na ndiposa in the process ndio kuumizwa huko. Mikono yake inakujeruhi as he making you better. Hallelujah. Yaani anakujeruhi akikutengeneza ukue mzuri, sio kukuua. Praise the name of the Lord. In the course where he injures you, he don't mean to kill you. Tell your neighbor, God does not intend to kill you. He wants to make you better. Praise the name of the Lord. He wants to make you better. Jina lake Bwana lipewe sifa. Mapito mengine ambayo anayokukujia, hali fulani za kimaisha ambayo hukujia, si ati Mungu ameruhusu yapitia kuangamize, but is to make you better. Na sisi ndio kukataa kucooperate na yeye. If only we cooperate, bila shaka tutakuwa bora zaidi. Na mapito mengine ni machungu na mengine hata yako na aibu. But God is in the business of making you better. Come on, shout amen. Jina lake Bwana lipewe sifa. Yeye hufanya hivyo. Hebu tuende hata katika Zaburi Job 9, Job 9 17. Kimbia Job 9:17. Yasema, for he bruises me with the tempest and multiplies my wound without cause. Huyu ni nani? Huyu ni Job. Bado analia majeraha. Wakati mwingi katika sehemu nyingi utasikia kwamba analia. Na ndiposa hata, lakini ninashukuru Mungu kwa ajili ya msimamo wa Ayubu. Alisema ya kwamba hata mwili huu ukioza wote uishe, lakini ninatumaini nitamuona muumba wangu macho kwa macho. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwingine anasema najua hakimu wangu yuko hai. Kwa hivyo hakuwa na shida, akazingatia kuweka matumaini yake kwake Bwana. Many a times we give up. In the process of God making us better, we give up. Hallelujah. Na unakimbia, lakini anasema enda sunguka, ukirudi hapa umeachia ndio utafanya nini? Unakimbia kanisa hili, unakimbia hilo lingine, lakini anasema mahali ni wapi? Utakaa class 1, nenda rudi. Let me tell you, don't go there, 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 there. You are wasting time and you are aging. Na miaka inafanya nini? Miaka inasonga, inaenda. Kwa hivyo heri utulie na ufanye kazi ya Bwana. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ufanye kazi ya Bwana, sababu lazima akufanyie kazi. Kama kweli unataka ukaona uzima wa milele, cooperate with him. Hallelujah. Kwa hivyo let's go back. Kuna mistari mingine lakini hatutasoma sahi sababu ya time, ambayo inaongea juu ya being wounded. God breaks the person he want to use. He want to use. Turn to your neighbor, muulize, are you broken? Umevunja vunjwa. Na hii ndio itatupeleka next level sasa. Nilisema mtoto anakaribia kuzaliwa, lakini there is no power to push this child out. Praise be the name of the Lord. Nataka kukuambia namna hii, God uses a broken spirit. Lazima tukafikia mahali ambapo kweli tumevunjika vunjika, mahali ambapo hatujihesabu sisi ni kitu, mahali ambapo hatujihesabu ya kwamba tuna haki yeyote, mahali ambapo sisi twamtumainia tu Mungu ya kwamba akaja kwa ajili yeye ndiye msaada wetu wa karibu, mahali ambapo tutajiona ya kwamba twahitaji msamaha, mahali ambapo tuna haleluya. Na hapo ndipo tutakapoingia katika kiwango kingine, na hapo ndipo Mungu anataka ya kwamba even to allow you to be broken so that he may use you. Let me tell you, kuna mapito ambayo sisi hupita lakini tusijue ya kwamba God is allowing. Brokenness is a state of spiritual awareness, often associated with humility, repentance, and recognizing one's own sinfulness and need for God's grace. Brokenness, a state of spiritual awareness. Hiyo hali ya kuvunjika Na ukatambua uwepo wake Mungu ya kwamba he's there. Hebu mniangalie nyote. When you are going through tough time, unapopitia hali ngumu na unasikia moyo wako kweli umeumia na umevunjika, hapo ndipo wewe hujua there is God in heaven. Hello? Hapo ndipo unajuanga there is someone that you should seek help from. Umeenda kwa huyu, haleluya. Umeenda kwa yule amekuacha, umeenda kwa mwingine, hata kwa watu wenu wenyewe wamekuacha, na wote hakuna ambaye yuko tayari kukusaidia. Ni wakati ambapo unaenda hatua nyingine, sababu ya hiyo hali unayoipitia, ukatambua there is God in heaven. That is spiritual awareness. Na ni vizuri tukaweza kufikia kiwango hicho cha kujua ya kwamba we should be spiritually awake. Saa zingine tunalalanga sana. Saa zingine tunatumia a lot of energy kutafuta msaada kusiko na msaada. Tunatumia muda mwingi kulilia watu badala ya kumlilia Mungu. Tunatumia muda mwingi kudanganya ndio tusaidike, tunasahau there is God in heaven. And at times even we become like con men. May God help us. Praise the name of the Lord. In the course of helping yourself, let me tell you, when you break, that's where God starts working with you. Anakwambia, cheer up my son, cheer up my daughter. I know the way. I am the way, I am the life. And he who, hallelujah, yeye ambaye atembea nami atapata uzima. Brokenness. Hallelujah. God takes you to his classroom, place of silence to humble you. Mungu hukuchukua na kupeleka wapi? Can you ask your neighbor, have you ever been in God's classroom whereby the Holy Spirit is the teacher? Si maandiko inatuambia yeye ndiye mwalimu. Kuna wengi hamujawahi ingia hiyo darasa, and that class is not easy. Since you are born again, tangu uokoke umewahi ingia class hiyo. Jina lake Bwana lipewe sifa. Umewahi ingia kwa hiyo class. That class is not easy. Na hapo ndipo nasemanga it's not by power, it's not by mighty, but by the power of the Holy Spirit I am out of this. Praise the name of the Lord. At times, usiassociate tu na pain. God can lead you to a moment of silence, a quiet moment, a place of loneliness, so that you may do self-searching. Unajua kitu inaitwa self-searching? Hallelujah. Self-searching. Self-searching ni kujihoji, nasikianga wengine wanaisemanga kamkutano. Unajihoji, unajihoji, unajiuliza maswali, unalia, unalia, una shout. Hello. Bwana asifiwe. Na ukiwa hiyo hali hutulii. Kwanza kama wewe ni mama. Si mnajua kujiopen? Si mnajua kujiopen? Mimi nakutananga na watu wengi, najuanga huyu ile mapito anapitia, nisimpatia hii kifua yangu, ataenda Kawangware yote amalize, Kitengela yote akitafuta msaada, sababu it is a time of emptiness. Tuko pamoja? Na ni wakati even to pray is not easy. Is a time that if God does not intervene, you'll be finished. Anasifiwe sana. God takes you through that. And it is not easy. John was taken in Patmos. Mahali panaitwa mahali ukiwa, there is no life. And that's where he started receiving revelations from God. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingi sisi hujaribu kujisaidia, tunakimbia, tunakaa nyumbani, hauendi church. Yaani unafikiria unahangaisha Mungu sasa uendi church.
Sababu ya hiyo kipindi. And that's why ukiona mtu akuji church, tafadhali mpigie simu. Labda anapitia hiyo kipindi and he needs you. Usikue kama yule mfarisayo, usikue kama yule kuhani. Enda na umwambie, dada, mbona unakaa nyumbani? Umejeruhiwa majeraha haya, kuna Mungu mbinguni ambaye atakaye kuponya. Let's go and join the other children of God. There is healing in the house of God. Mwambie labda ni Mungu ameruhusu hii, sababu pia yeye huruhusu. Wounds does not only come from the devil, but many times because of our ignorance, sababu ya kutojua kwetu. Nasemanga shindwe, ashindwe, unashindisha mpaka Mungu. Halo, Bwana asifiwe. Na ndiposa Yesu alisema kama ni mapenzi yako, hii kikombe wacha nikunyie. Kama ni mapenzi yako, hii hali Mungu acha niipitie. Jina lake Bwana lipewe sifa. Mulilie Mungu, just go in the hidings. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hii ndiyo sababu Zaburi moja, Zaburi 1, nafikiri ni 119. Psalms 119 verse 71. Daudi alifahamu haya yote. Psalms 119 verse 71. Yasema namna gani? Hebu tusome zote. Ilikuwa, hebu someni na sauti. Pande hii. Thank you. Pande hii. Is there any good from suffering? Kuna mambo mazuri katika kuteswa? Nothing. Lakini Daudi anasema Mungu, ilikuwa ni vizuri kwa hayo mateso, sababu mateso huleta wewe kuelewa sheria za Mungu. I want to repeat it again. Jina lake Bwana lipewe sifa. Wakati wa mateso wewe huwa unajua sheria za Mungu. Watu wengi ambao hupitia mateso, hata Biblia ulala kwa pilo. Halo, hata kwa gari Biblia iko. Hata kwa gari anasoma. Ile wakati watu husoma Biblia sana ni wakati anapitia mateso. Halo, praise the name of the Lord. Lakini wakati ni shangwe, haleluya na amen, hata Bible study hutampata, sababu mambo ni mazuri. That's why David is saying, ilikuwa ni vema kwangu kuwa niliteswa nipate kujifundisha amri zako. Usigojee mateso, sababu iwepo hautafunzika, lazima yakakuja. Iwepo unatamani ukauona uzima wa milele one day. Praise be the name of the Lord. Sababu through God teaches you some lessons. Reasons for brokenness. Ama reason to be broken. Why does God allow? Ama umuhimu wa kupitia hali hii ya kuvunjika vunjika. Sababu Mungu ataka tukaenda katika mahali pa ukimya, mahali ambapo ni patulivu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Let's see number one as we proceed. Kitu ninafurahia, huyu jamaa Msamaria, he did not do that kwa nguvu zake yeye mwenyewe, but by the Spirit of God. Let me tell you, you cannot be of help to other people when you are whole. When you are whole. Ili ukawa wa baraka kwa watu, ili ukatumika na Mungu, ili ukafanya makubwa kwa ufalme wa Mungu, condition ni hii, you must break down. And if you refuse to break down, God will come and break you, because he wants to use you for greatness. I want to repeat it again. God wants to use you for greatness.
God want to make you a testimony. Did you hear that? Mungu anataka kufanya ushuhuda. Ilikuwa inanikumbusha juu ya huyu jamaa anaitwa Jacob. Mungu alijua the destiny ya Jacob. Na Jacob ndio huyu amekimbia porini. Na akiwa porini Mungu anajitokezea kwake akiwa amechoka na amelala. Maandiko inasema akang'eng'ana, kapigana kwa na dakika ya mwisho akaambiwa uniachilie. Na akawa amekatalia, siwezi kuachilia mpaka unibariki. Na akafinywa hapa, the socket of his leg. But I thank God for one thing, ya kwamba hata alipokuwa akitembea alikuwa he was limping, but a transformed man. Ooh, praise the name of the Lord. Limping but a transformed man. Injured but a transformed man. You know, there was a transformation. What was a transformation? Hapo ndipo Mungu alimbadilishia jina. Mama Tony. Hapo ndipo Mungu alimbadilishia jina. What was the name? You no longer be called Jacob, ambayo inasema mtu mkora mjanja. You will be called Israel, meaning the blessed. Hallelujah. Lakini ni through nini? Majeraha. And he walked a blessed man until today. Sababu baraka za Mungu, they are generational. Jina lake Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiogope, God is working on us. Praise the name of the Lord. Point number 1, reasons ama sababu Mungu hutumia vyombo vilivyovunjika. Brokenness makes you to hear the voice of God. Kuvunjika huko hukufanya ukasikia. Come on. Can you look your neighbor kama amelala, muulize, have you ever heard the voice of God? Umewahi sikia sauti ya Mungu? Jina lake Bwana alipewe sifa. Point number 1, somebody who is whole hawezi sikia sauti ya Mungu. Mtu ambaye ameshiba, mtu ambaye ametosheleka, he cannot hear the voice of God. Praise the name of the Lord. You cannot hear the voice of God. That's why God will work on you. Sababu he wants you great. Jina lake Bwana lipewe sifa. Joseph. Maandiko inasema aliota ndoto in his young age. Na huyu kijana akaota ndoto mara ya kwanza, akaenda akaambia wazazi wake na ndugu zake. Akaota tena jua na mwezi na nyota zingine zinainamilia moja ambaye ni yeye. Akaenda akaambia, hiyo ndio kulichemka kwao. Anaulizwa, yani kijana, mimi na mama yako na ndugu zako huyu mkubwa tukuinamirie? Maandiko inasema but his father treasured those words in his heart. Praise the name of the Lord. Ndugu zake wakamchukia from that very day, wakamunickname. Hebu sema nickname. Hallelujah. Na sio hivyo tu, wakawa wanamsengenya when he is not there. Kama umekaa na mtu karibu, muulize umewahi sengenywa? Ulisikiaje? Unajua iko wengine hata utoroka kanisani sababu walisengenywa. I am here to tell you that is childishness. Hiyo ni sign of immaturity. Mimi nimesengenywa, nimepewa majina na sijawahi kuwa hivyo walisema, and I'm still moving on. Praise be the name of the Lord. Joseph aliitwa hiyo majina. Hallelujah. Hiyo majina inakuanga platform ya wewe kuinuka kiwango kingine. Kwa hivyo we macho yako toa katika kusikia, hata masikio yako toa kwa hawa. Wewe endelea na angalisha macho yako kwa huyu aliyekuita, sababu people will be people. People will remain.
Till the end. They will talk. Wewe ndio jioni hiyo watanyihi ya hwai na wewe. Wakiongea wewe. Hallelujah. Wakugeuze pande ingine na nini na nini, lakini wewe na Mungu wako remain intact. Sababu people will remain people. What they are trying to do is to drag you behind. Sababu kuna destiny. Joseph hakuna hata siku moja alisahau ndoto yake. Oh, praise the name of the Lord. Not even one day did Joseph forget his dream. Tell your neighbor, never forget your dream. Hallelujah. Irrespective of what, remember it. Wakati uchumi ni mbaya, remember the dream. Wakati ambapo unasengenywa, remember the dream. Wakati unaitwa majina na watu, remember the dream. Wakati ambapo maisha nyumbani yamekuwa magumu, remember the dream. Never forget your dream. It's dangerous for you to forget the dream. Hata katika majaribio, Joseph anasema, siwezi fanya hivyo nimkosee mfalme na nimkosee Mungu wangu. In other words, siwezi fanya hivyo. Ndoto yangu ni kubwa kuliko wewe bibi ya Farao. Hallelujah. My dream is bigger than. Ndoto yangu ni kubwa kuliko nini? Kama umekaa karibu na ndugu, mwambie ndoto yako lazima ikue kubwa kuliko wanawake wote. Bigger, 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 bigger. Praise the name of the Lord. Let me tell you men for free in Jesus' name today. Your dream can be shattered by these women. Safeguard it. All the visions. Nini ili happen na jamaa anaitwa Samson? Ndoto yake ilikuishia hapa. Alilalia hapo, akalala. By the time anaamka nywele hakuna. By the time kunaendelea, macho was not there. By the time anastuka, he was dead. And that's why at the point of death ni anaambia Mungu, tafadhali, one more moment that I may revenge. Listen, women, in Jesus' name. These men are who are here can shatter your dream. Kama Mungu amekupatia wako, shikamana na huyo, align your vision with that man. I repeat it again, align your vision with that man. Nyenyekea kwa huyo mwanaume. Tafadhali, na wacheni niseme here and now. Wanawake mumepewa a position to exercise you go into heaven. Na huwa hamuitumii. Rehearsal bure. Amekupatia mwanamume, amekuambia nyenyekea kwa huyo mwanaume. Hebu imagine, sababu mbinguni tumeambiwa hakuna kuingia bila unyenyekevu. Sasa umepewa rehearsal ya bure. Every day kunyenyekea kwa huyu mwanaume ni my exercise, my exercise. Ndio sasa kunyenyekea kwa huyu aliye juu itakuwa ni rahisi. Umekuwa kichwa ngumu, umekuwa usikiki, hata ukiitwa umefura. You cannot cook for your man, you cannot serve your man, you cannot listen your man, you are going to hell. Maandiko inasema hivi, wale watakaonyenyekea kama hawa watoto wadogo, ufalme wa mbinguni ndio wa. Kwa hivyo in other words kunyenyekea, in other words kuvunjika vunjika. Toa kiburi Bwana. Ati kwako unakuwa wewe ndiye bata msinga. Wacha hata huyo kijana alisema ati vijana hata wazee jioni wanastikanga wataenda wapi? Wengine ninaenda wapi? Na kwangu hakuendeki. Wanaume unajua anajijasanga sandi na suti na tai, lakini kwake amefinywa kama bofro. Let me tell you for free. Is for free. Na wamama msaidiane. Ambia mama mwenzako wacha kiburi hii mingi uko na. Sababu nyinyi mnajuana.
Mnajua mama fulani huyo hapatiangi bwana yake space. Bwana yake hakuangi wa kusema kwake, na mumukanye. Maandiko inasema hivi, wamama ambao mumekomaa hapa, mzungumzie wasichana hawa wadogo, the small wives. Teach them the word of God. Teach them how to live with their husband and even their wives. Sababu wengine they are behaving how they do because they don't know. Na nyinyi mnajua. Muwaketishe chini. I want those forums. Praise the name of the Lord. Ndio tuende mbinguni sisi zote. Hata mkinyamaza. Teach them the word of God. Patieni hawa wanaume space nyumbani. Wengine hata hapumuangi. Bwana nyumbani amepimiwa hewa. Amepimiwa. Amepimiwa hawezi breathe. Ndio wanaenda very late nyumbani. Let your home to be. Na nani anafanya mazingira ya nyumbani ikuwe mazuri? Nowhere in the scripture it says the man built the house. It is the women. Tunataka tuende na nyinyi wote mbinguni. Exercise to be humble. Exercise to be good. A vicious woman. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Huyu jamaa alitaka kwenda mbinguni. Nyinyi mmepewa rihaso ya bure bure bure. Na hiyo ukifaulu, hii ingine ni tick very fast. Hallelujah. Tuchukueni mambo ya kuingia mbinguni serious. Unajua tumechukua ni kama ati utaenda kuconfess Mungu, ati nitamwambia God, ati hata mimi ni human, mimi ni mwanadamu, that's why nilifanya hivyo. Nilifeel pain. We, hakuna kitu kama hiyo. Ni kuonyeshwa njia yako ni hii. Hallelujah. Na ndio mambo itakuendea vibaya all the days of your life. Break down. Vunjika, vunjika. Ufalme wa mbinguni ni kwa wale waliovunjika vunjika. Kujazwa na Roho ni kwa wale waliovunjika vunjika. Wale wamejisalimisha chini ya uwepo wake Bwana. Praise be the name of the Lord. So, point yetu ya kwanza, brokenness makes you to hear the voice. Ataitana, utasema sema nami Bwana, niko hapa. Hallelujah. Mnajua ili happen nini na Musa? How did God break Moses? Did he hear the voice of God? When he was in the wilderness, akaona moto. Akaambiwa usikuje zaidi, toa viatu yako. Na akapiga magoti, akainamisha uso wake, na hapo ndipo Mungu alipomnenea. He could hear the voice of God because he broke before God. Hallelujah. Yes. Number 2. Brokenness awakens you to what matters or to what is so important. Brokenness awakens you to hear from your slumber, from your comfort zone. God uprooting you from your familiar, from your comfort zone, and deals with your pride. Mungu anakutoanga hata kwa comfort zone na hata kutoka kwa familiarity, mambo ambayo umezoea. You know, you can never change and start unless you start behaving differently. You can never change. Hata kwako hakuwezi badilika hadi utakapoanza kubehave differently. Kwa hivyo kubadilika inaanzanga na wewe. Praise the name of the Lord. Those things that you are so much familiar with. Uzoefu aina fulani, na unajua tumekaa watu wamezoea Mungu. Na ndiposa ombi langu ni hili, tuje tufikie mahali uimbaji wetu ni ule ambao unaotuelekeza. Sisemi ati tufanye hivyo. That brokenness and pouring our hearts to God and acknowledging the sovereignty and the power of Him who dwells on the highmost. Tuko pamoja? That moment of worship ambapo kila nafsi, hata wanyama wakiwa hapo nje wanajua huyu ni Mungu anatukuzwa. Jina lake Bwana lipewe sifa. That spirit, sababu Life is more spiritual than physical. And when people they are praising and worshiping God, kuna hiyo hali ya kuambukishana kumwabudu Mungu huko, na mioyo yote inavunjika, mioyo yote inavunjika na inamwabudu Mungu. Haleluya! Kila mmoja akamimina moyo wake kwake Bwana. That hunger for God. Ambia jirani, hiyo njaa ya Mungu. Hunger for God, desperate for God. Ndiposa hata unaenda katika kitabu cha Zaburi, is it 42? Kama vile ayala oneavyo kiu maji, hivyo ndivyo nami nakuonea kiu, e Mungu wangu. Ni lini nitakuja nikutane na wewe? Kwingine anasema ni heri siku moja mbele zako kuliko siku 1000 mbali na wewe. Hunger for God. Praise be the name of the Lord. That hunger for God. Hiyo iko zaidi. Unajua, I like dancing. Hallelujah. Lakini there is something more than dancing. Breaking of your heart. Tuko pamoja. Hiyo hata wewe nyumbani na moment of silence to have. Ninapaitanga the secret place of God. Mahali pasiri sana pa Mungu. Na wakati Mungu anataka kukutumia, yeye hukuchukua akakupeleka mahali pake pa siri. Na ili akupeleke mahali pake pa siri, lazima akutenganishe na damu na nyama. Oh, praise the name of the Lord. He has to work on you to separate you with the blood and flesh. Hapo utaweza kusikia sauti yake. Hapo utatoka from your comfort zone. Hapo hautafanya mapenzi yako, mbali mapenzi yake. Hapo hautasikiliza watu, utamsikiliza yeye. Hebu nirudie hapo. You will not have time to listen people, but you have a lot of time to listen him. Unakuanga na mashida ya kusengenywa sengenywa, sababu masikio yako inakuanga wapi? Ambia jirani, toa masikio yako na macho yako kwa watu, sababu people will be people. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kuna yeye aliyeshinda yote. Put your ears to him. Put your eyes to him, not people. Mtu atakuahidi whatever, but they will never give you. Hata watu wenyu, even your own blood, they will abandon you. But him who was tried in every way, he will never. Point number 3, sababu I'm rushing time. The reason why you are to be broken before God, God wants to disconnect you from what is destroying you. Mungu hutaka kukutenganisha na chenye kinafanya nini? Kinakuharibu. Hello? Do you know certain things are destroying you? Hebu fanyeni hivi. Bwana asifiwe. Mungu anataka kukutenganisha na chenye kinafanya nini? Kama iko ufriendship, Mungu huumaliza. Iko friendship ambayo Mungu hufanya nini? Mungu akikuondolea, hapana bado jisukumilia. Sababu labda that friendship is spoiling you. Young people, may you listen me today. Labda that relationship ambayo uko nayo is the one destroying you. Mungu aweza kutumia wazazi wanakuambia wa marafiki unatembeanga na hawa watakuharibu. Please waache, na ukiwaacha you never die. Hello? And that's why God wants you to break, kunyenyekea, kumimina moyo wako kwake Mungu na kufanya yaliyo mapenzi yake. Leave them. Tutabia fulani. Hello? Si Sunday niliwaambia nyinyi kwa sherehe na church sio kitu moja. Nilisema hivyo. Hello? Are we together? God wants to work on you. Sababu he is calling you for greatness. Tabia zako, mienendo yako, mazungumzo yako yakawa ni ya kumpendeza yeye.
When you break down before God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Once you break down before God, akikutenganisha, hata iko biashara zingine ambazo sio za kumtukuza Mungu, hata zingine Mungu maliza yeye mwenyewe kitambo umuulize. Hello? Na sisemi kama imemalizwa ati ni Mungu alimaliza, labda ni mismanagement yako. Sababu when God he want to finish it, he will speak with you. Labda ndio imechangia kiburi kikubwa katika maishani mwako. Unakuta mtu Sunday church anakujanga vile anataka. Mikutano yani hapatikanangi. Huyo ni mshirika wa once per 3 months. Najua biashara yangu siwezi acha hivyo tu, najua that one Mungu anajua kukabiliana nazo. Be available for God. Sisi sio wale ati tuko hapa Monday to Monday. Hatuwaweki hapa, tunaambia tokeni mwende mfanye job. Praise the name of the Lord. Lakini siku kama ya leo Sunday, Sunday, wewe unajihatarisha. You are risking yourself and even your business. Sababu maandiko yanasema hata Mungu siku ya saba alifanya nini? Alipumzika. Na hii ndio sababu pia anatuandalia another rest ambayo ni ya mbinguni. Na hiyo itaingiwa na wale watiifu kwake, ndio watakaoingia pale. Praise be to the name of the Lord. Being broken. Alafu point, is it the fourth one? God, he want to destroy. Being broken, anatakanga, he's destroying self-sufficiency, that which you hold onto. Unajua your sufficiency, he want to destroy your sufficiency. Unajua kuna kile mtu huwa ameshikilia, kama labda fedha, yeye yani amejitoshelesha, anaonanga ako sawa, yeye hataki mambo ya watu, hataki kuhudumu, yeye hataki hata kwenda kwa mtu, yeye ako sawa. Si yako na pesa mingi kwa account? Hallelujah. God at times he come to destroy that which you are holding so dearly. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema pesa inakuanga na mabawa na inaweza puruka na haijuangi utajiri kiasi gani. Nimeona watu very rich wakitembea na slippers within a very short time. Sababu God wants their hearts. Praise be the name of the Lord. God will want to disconnect you. Na hii ndio sababu huyu jamaa anaitwa Ibrahim alibarikiwa na mtoto. Maandiko ndio inatuambia Mungu aliamua kumjaribu. And I don't know hapo. Alafu anamwambia and nafikiri walifurahi sana na mke wake na wakaona hasa wamefika mwisho na life is good. Oh. Hallelujah. Mungu anakuja anamwambia Abraham, huyo mtoto the only child unitolee. Wewe unafikiria ilikuwa rahisi? I know he prayed. I know he prayed. He was seeking the face of God. He went back to God. He said, yes, I have said it is me. And Abraham hakuwa ndio mara yake ya kwanza to hear from God. He had an experience. Are we together? And he took the child kwenda kumtoa. Maandiko inasema saa ile ameshika kisu anataka kuchinja mtoto. Mungu akamwambia, come on, usimdhuru huyo mtoto. Angalia kule kichakani. Akaona mwana kondoo. Na hapo ndipo alisema, that is Genesis chapter 22, in the mountain of the Lord the God shall provide. Jehovah Jireh. Jina lake Bwana lipewe sifa. From nowhere, mbuzi beberu ilikuwa pale. Jina lake Bwana lipewe sifa. Je, wajua Mungu ataka ufikie mahali ukasema, kukula kwangu, kukunywa kwangu, sio bidii yangu, sio ujuzi wangu, sio masomo yangu, but it is Jehovah Jireh who provides to all my needs. Hallelujah. Ambia jirani waachilia yote. Depend on God. Hallelujah. Na kama umeishiwa hauna, usikange kama umekufiwa. Ati huyu Nitakufa sasa, nitakufa. Hapana, your life is not in money. The book of Luke, chapter 12, is it chapter 12 ama 16? Inasema the life of a person is not in the abundance. Hallelujah. It's not in the abundance. Sio katika mali aliyo nayo. Uhai wangu hauko katika mali. Uhai wangu uko ndani ya hii hema. Are you hearing this? Kwa hivyo mimi najitenganisha na vitu vyote and I surrender to him. Na hii ndio ilifanya hata Ayubu anasema nilikuja uchi na uchi nitafanya nini? Na utaenda uchi with nothing. Jina lake Bwana lipewe sifa. Namba nyingine ni ya kwamba brokenness helps us to realize our destiny. Kuvunjika kwako inakufanya utambue hatima yako. You can't know yourself without being broken. When you are so broken, you are so low. It is then that you can know the strength that you have. It is then that you can know who you are. Musa alitolewa ikulu. Haleluya. Akaenda wapi? Jangwani. In other words, he became, yani akawa hana chochote. But from the wilderness ndio Mungu alianza kuongea na yeye. Hallelujah. Destiny is very key. Na ni mzuri ujiulizange, what is my destiny? Alafu finally, brokenness trains you for the battle. Huo hali ya kuvunjika inakuandaa katika ukimya huo, inakusaidia kujihoji na kuweza kujihami na kumtegemea Mungu sana katika ule ukimya na moyo, sababu brokenness is not weakness. To the contrary, it is strength. Praise be to the name of the Lord. Brokenness. You know, God gives you, if God is to give you a platform, mwingine alisema ya kwamba if God want to give you a platform, in other words, Mungu anapoenda kukufanya mtu mkubwa, he shows you the cave. Cave. Mnajua cave? Kikuyu ni guruga. Kiswahili cave ni nini? Pango. God raised up Elisha. Na Elisha akafanya miujiza mingi na akasikia kweli now he's a servant of God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ninamalizia, tuombe. Alipofanya miujiza hiyo, Ahab amesema nitakuua na Jezebel, nitakuangamiza, kichwa hiyo yako nitakata. Kama ni wewe unafanya nini? Utakimbia. Alipokimbia, the only place he went in a cave somewhere, na akalala sababu ya uchovu. And that's where God started ministering to him. And from there, God was using him to another level. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, enter the cave. Na ndio nawaambianga kuja hapa hata spend the whole day ukiomba. Kuja the whole day ukitafuta uso wa Mungu. Hata usiku kuja, ingia hapa. Tafuta uso wa Mungu kwa ajili ya maisha yako, ya watoto wako. Maisha hata hiyo kazi yako. In the cave, this is a cave, seeking the face of God. It is then that you'll go out great. Hallelujah. Tunapoenda kuomba, nataka ujue hivi. The outcome of brokenness, you become effective in prayers. You become a servant of God. God takes you your battles. Hata vita vyako anazichukua. He frees you from the pride, anakuondolea kiburi, and also you have the concern for people. Utaona watu wamejeruhiwa, you give them a hand. Hallelujah. Utaona walio majeruhi unawainua. Nataka tusimame tuombe. Hii mvua tumeombea sana, wacheni Mungu ailete. Praise the name of the Lord. Shall we stand and pray? Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Raise on your feet in the name of the Lord. Nataka uende mbele za Mungu just in a short while, alafu tuombe. Mwambie Bwana, niko hapa.
Navunjika mbele zako Bwana, unitumie vile upendavyo. Just go before the Lord. Tell God that you broken before you. Mwambie hata pia anapokuvunja aweze kukumbuka huruma zake. Just to walk with you, just to abide with you, just to strengthen you. Enda mbele zake Bwana kwa sasa. Kuna yale ambayo umeyasikia. Mwambie Bwana, najisalimisha kwako. Mimi tu ni chombo cha kutumika na wewe. Mimi tu ni wa kutumika na wewe, chombo kilicho dhaifu, chombo ambacho wewe wakielewa. Yesu asema ya kwamba I know you. Alipitia haya yote, alijaribiwa kwa kila hali na hakutenda dhambi. Na kwa hivyo yeye atakuhurumia, yeye hutuhurumia at all time. He knows our weaknesses. Tell him, Lord, I am here, a broken vessel, just to be used by you. Saa zingine unasikianga the pride is too much in you. Ikatae sasa, katana nayo katika jina la Yesu. Hicho chenye kinaweza kukuzuilia usiweze kumwona Mungu, mwambie Bwana nisamehe, sababu kiburi hutangulia kabla ya maanguko. Surrender yourself to God. Labda ni fedha zako ukujaza kiburi ya kwamba you cannot acknowledge whoever. Labda hata ni watoto wako, give them a hand, wape mkono wako wainue. Ni wadhaifu ndio, wamekosa, but give them a hand. Oh, in the name of the Lord, enda mbele zake Bwana. Your brothers and sisters, they need you to go and encourage them. Kuna majirani zako waliovunjika moyo, wengine wamejeruhiwa, they need you to go to them. Mungu atakutumia kwa ajili ya kuvunjika kwako. Ye husikia maombi ya yule aliyevunjika na roho iliyobondeka bondeka. You are there. God wants to hear you. Just humble yourself before him. In the name of the Lord. Be a servant. Be a servant. Serve faithfully. Tumika kwa unyenyekevu. Don't be a boss, but be a servant, ready to serve those who are weak. To serve wale ambao wamegongwa na shetani, wao ambao wamejeruhiwa, ni wewe utakayeenda, usiwapite. Don't go on the side. Reach out. Reach them out in Jesus' name. Ninapoenda kuomba ombi la mwisho, labda uko hapa haujiokoka na unasema, mchungaji, omba nami, nataka niokolewe siku ya leo. Nimejeruhiwa na dunia, nimefanyiwa hili na lile. He want to hold your hands. Are you there? Someone who want to be born again today? Is there anyone? Could be a backslider and you want to come back to Jesus. Are you there? If there is none, funga macho yako, nataka tuombe na wewe. Hallelujah. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakiri kwa midomo yetu wewe ni mtakatifu na wewe ni mwema siku zote, Mungu usiyebadilika. Asante kwa fundisho hili ambapo waturejesha ya kwamba ni kweli mioyo iliyovunjika vunjika na mioyo iliyobondeka bondeka wewe huisikia. Ni kweli wakati mwingine sisi hujiinua na kujiona ya kwamba twastahili sana, na tusione makosa na mambo maovu ambayo tumeyatenda. Tumejaribu kujijustify kwa njia nyingi, but here we are today in your presence, seeking for mercy, seeking for your grace that is ever sufficient, O God. Wewe umejawa na rehema nyingi Bwana, tuhurumie. Ni kweli Bwana, tumekuwa mbali na wewe, lakini siku ya leo kwa kuvunjika mioyo twarudi tena, tupokee jinsi tulivyo, ukatuosha na damu yako. Baba wetu, tusaidie kukubali kucooperate na wewe kwa kila hali, kwa hali zetu na tabia na mienendo ikakupendeza wewe Bwana. Tusijipendeze wenyewe, tusifuate matamanio ya mili hii, tusisikilize sauti za watu wengine, tusisikilize hata maneno wanayonena kinyume nasi, bali kusikiza wewe uliyetuita Bwana, tukakutamani wewe na tukawa na shauku Bwana ya kukusikia wewe. Asante Bwana kwa wema wako. Asante kwa huyo mama aliyejeruhiwa. Asante kwa ajili wewe ukijeruhi pia unaponya. Wewe Bwana ukiumiza bado waenda na ukauguza. Na kuomba utembelee kila mmoja aliye hapa.
Iwepo kuna yeyote ambaye Bwana umemjeruhi, wewe ndiye utakayemponya, sababu wewe hutumia vyombo vilivyo vidhaifu ili ukajitukuza. Sisi ni wadhaifu Bwana, hatuna uwezo, hata sisi tulio wazazi katika hali ya malezi hatuna ufahamu, ni wadhaifu tu Bwana, twahitaji rehema zako. Hata watoto wetu ni wadhaifu na ni wanyonge, wanakuhitaji. Wakati mwingine vitendo vyao havistahili, lakini wewe uliyejaribiwa kwa kila hali, nyosha mkono wako ukawainua. Jina lako litukuzwe. Ni kweli Bwana, wewe ni mwaminifu. Wewe Bwana ulijeruhiwa kwa kila hali, una uwezo na wa kuelewa, uwezo Bwana hata pia wa kutuhisi sisi tunaojaribiwa na ukatukomboa. Asante Mungu wetu. Father, I thank you. Thank you for your healing. Thank you for healing our hearts. Thank you for healing our minds, oh God. Thank you for setting us free from all sorts of depressions. Thank you, Lord, for giving us the relief and a good rest from all the exhaustions of life, from all the tiring issues of this life, oh God. We thank you, Father, for your great love that cannot be measured. We thank you, Father, because you know us better than we know ourselves. Thank you for the wisdom that, Lord, you're pouring to us. Thank you for the knowledge that, Lord, you're bringing to us, oh God. May you help us that, Lord, you may live to glorify you. We may live, Lord, to please you. We may live, Lord, loving you with the whole of our hearts, our minds, strength, and even with all what we have. Father, we thank you. Baba, tunapoenda nyumbani, enenda nasi, utulinde na ukatupa juma la baraka. Bwana, hata tusafiripo, safiri nasi. Tukiwa manyumbani, uwe nasi na ukazidi kunena na mioyo yetu. Katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen.